Kama nilivyokuambia mwanasheria, nataka hizo taarifa ziweze kuwa ni taarifa za siri, kwa sababu sitaki mwisho wa siku hata wakaniua kwa presha ili waweze kurithi mali. Natambua kwamba mke wangu hana lengo zuri na mimi. Kwa miaka kadhaa sasa tumekuwa hatuko karibu hivyo, japo tunaishi katika chumba kimoja. Nimemwacha kwa sababu ni mama wa mwanangu, siwezi kumfukuza. Nakuelewa mzee Gonzalo, lakini kipi kinachokupa wasiwasi kuhusiana na mkeo eh? Kuna kitu chochote ambacho umekiona ambacho sio cha kawaida? Kwa sababu hii ni mara ya pili unabadili uamuzi wako na kumkabidhi bintio kila kitu. Je, labda iwapo mkeo akija kutambua kwamba bintio ndiyo mwenye kila kitu, unadhani ni nini ambacho kitakachotokea? Huoni unaweka maisha ya bintio hatarini? Unajua mwanasheria, kuna namna ambavyo mimi nimefuatilia. Unajua mimi nina mkono mrefu, nikitaka kuona ama kujua kitu chochote nakijua. Najua kabisa mke wangu pale ofisini ana kijana ambaye anatembea naye, na huyo kijana amemwajiri pale. Sio kijana pase, ni marika ya kati, lakini yuko pale, na naona kwamba binti yangu ameshaliona hilo, lakini hataki kuniambia. But nataka nijiweke sehemu salama zaidi. Bado unazidi kunichanganya mzee Gonzalo. Wawezaje kusema kwamba binti yako kuna kitu ambacho alichokiona? Mzee Gonzalo, wewe na binti yako mko karibu sana. Nadhani ndiyo maana umeweza kumkabidhi kila kilichokuwa cha kwako. Kwa nini usiweze kuzungumza naye? Na kwa nini unaendelea kunyamaza na kumwacha mkeo akuvunjie heshima? Kwa sababu mwisho wa siku tamaa ya mali inaweza ikawaponza na mwishowe wakakuondoa. Sidhani po hilo halitowezekana. Nawafuatilia na sitaki binti yangu watambue kwamba mimi na mama yake tupo pamoja, lakini hatupo pamoja. Sitaki matatizo ya mimi na mama yake kuwa chanzo katika familia yangu. Sitaki. Mimi nimekuelewa na nitafanya kulingana na matakwa yako.
Yaani wewe Kijeba, nakuchukia, nakuchukia kuliko kitu kingine chochote. Umekuja kuingilia katika maisha ya mama yangu na baba yangu, alafu upo unakula pesa za baba yangu bila hata kuona aibu. Mmekaa mnatoma sana toma sana na mama yangu. Unafikiri nitakuacha? Siwezi kukuacha hata kidogo. Na kwa taarifa yenu, kama unafikiri kwamba mimi nitaenda nje, nimebadili mawazo, wala kile nilichokuwa na kuomba hakitofanya kazi. Mimi sitokwenda kwa nguvu zangu mwenyewe.
Wewe ni binti mdogo sana kuweza kuzungumza maneno kama haya. Unawezaje kusema maneno ya namna hiyo? Mimi hakuna chochote nilichomkosea baba yako wala mama yako. Nimekuwa mfanyakazi wa muda mrefu sana katika hii kampuni yenu, na mama yako ndiyo aliyeniajiri hapa, tena kihalali kabisa. Nimesoma, nina vyeti, na hata ukitaka kuvipitia unaweza kuvipitia. Sasa sielewi ni kitu gani unachokizungumza. Unadhani mama yako angeweza kumwajiri mtu mjinga katika hii kampuni? Unapigana vita vya bure.
Hebu funga domo lako bwana, tena latoa uvundo. Yaani unataka kunidanganya mimi? Unaniona kama mtoto mdogo eh? Nimevaa pampasi sasa ama bambino? Sikiliza nikwambie wewe, najua uchafu wako wote ambao unaufanya. Nimekuwa nikiwafuatilia kuanzia ile siku nilipowakuta ofisini. Najua wewe ndiye kipenzi cha mama yangu. Sasa taarifa mpe mama yangu pia kwamba atapoteza kila kitu nitakapofungua mdomo kwa baba yangu.
Unajua wewe utakuja kuharibu mahusiano kati ya baba na mama yako. Hakuna chochote kinachoendelea. Nilikuwa namtoa mama yako kidudu tu kilichoingia katika macho yake. Sasa hilo kosa langu liko wapi, wakati nilikuwa na ukoo uhai wa macho yake? Sikiliza nikwambie, wewe binti mdogo, usitaki kuniambia sasa hivi unataka kuwa hauna baba na mama wa kukulea, kwa sababu utakuwa ni mtoto ambaye uliyeharibikiwa. Wachana na mawazo uliokuwa nayo.
Ukome kabisa kuniita binti mdogo. Hujanivalisha pampasi, sijatembea na pampasi, wala hakuna pampasi ambayo imepotea katika nyumba yako.
Haka kachukulugu sasa katakuja kuharibu mipango. Hichi ndicho nilichokuwa namwambia mama yake. Tatizo la Megan hanisikilizi kwa makini. Angalia sasa binti yake, hawajamfunza vizuri. Hawa watoto wa matajiri bwana. Angekuwa ni wa kwangu akaniambia maneno kama hayo, ningemzaba vikofi. Lakini sasa nitawezaje kuharibu ugali wangu? Kitumbua nikitilie mchanga. Itabidi nimwambie Megan kwa haraka afanye jambo. Felicia, mimi nakupenda sana, lakini nasikitika tu tuweza kufunga ndoa mpaka baba yako atakaporejea. Na hii sio mawazo yangu mimi. Upande wa nyumbani kwetu wamekataa. Mjomba wangu ambaye nilikuwa namtegemea aweze kutusupport amekataa. Na mimi bila mjomba wangu kuweza kukubaliana na ndoa hii sitoweza kuifunga. Siwezi kwenda kama mfungwa tukafunge ndoa mimi na wewe. Itabidi uweze kuvumilia na kusubiri.
Hivi Justin, unaongea vitu gani? Iwapo baba yangu hatojitokeza, wewe unamjua baba yangu vizuri. Unajua kesi aliyokuwa nayo ni ya madawa ya kulevya. Leo na kesho kutwa asiporejea, nini kitakachotokea? Ina maana sisi hatutoana, tutakuwa tu tunaishi katika uchumba sugu. Tambua mimi umri unaenda bwana. Mimi siko tayari kuweza kuendelea kukaa hapa eti namsubiria baba yangu. Kwani asipokuwepo yeye ni nani? Kwa nini mjomba wako anakataa? Ama wewe ndio umeenda kumwambia mjomba wako kwamba hutaki kunioa? Niambie ukweli nijue, nisogee mbele nikutane na mwanaume mwingine.
Punguza ukali wa maneno mpenzi wangu. Sio kwamba sitaki kukuoa. Unajua ni kwa kiasi gani ambavyo nakupenda. Lakini sasa mjomba wangu amekataa na amesema kwamba familia nzima haiwezi kushiriki katika hiyo ndoa yangu, itakuwa ni batili. Mimi ninachoona, mkomvisi mama yako aweze kukubali kuweza kupokea mahari yetu, kwa sababu mjomba amesema tunawezaje kumuoa mtu ambaye hata mahari tu yenyewe imekataliwa. Sikiliza nikwambie Felicia, hebu fanya jambo.
Kama ni kuhusiana na mama yangu, hilo wala hata usijali. Yule ni mama yangu, mimi nitazungumza naye. Naenda kaongee na mjomba wako, anaonekana yeye ndo ameweka kauzibe, aweze kutoa iko kauzibe aliko kaweka. Mimi ninachotaka ni mimi na wewe kuoana. Kama utaki, mimi nisogee mbele. Wewe unaweza kukaa na kusubiri unavyoweza wewe, lakini mimi siwezi kusubiri. Nataka kuwa na watoto, nataka kuwa na familia, nataka kusimama. Mimi habari za kurushwa rushwa kama danadana sitaki.
Oh, mjomba umerejea? Mjomba, ngoja nikwambie, huku kijijini kuna yule Doni. Doni mwenye mapesa na mavumba yake. Mjomba amekuja hapa, yani alivyokuona ulivyopita huko, sijui hata ulipopita ni wapi. Yaani Doni amepapatika, Doni ametikisika. Na kwa kweli ninavyokuambia mjomba, huyo Doni yuko tayari kabisa kuja kukulipia mahari. Kwa hiyo mjomba, mimi ninavyoona, nipokee mahari uende ukaolewe.
Unawezaje kusema hivyo mjomba? Mimi bado ni mdogo, siko tayari kuweza kuolewa. Mjomba, mimi nilikuja hapa ili kuweza kupumzika. Nilidhani nimekimbia zile shida za kule mjini, lakini kumbe mjomba, wewe unataka kunioza. Mjomba, mimi siko tayari kabisa kuolewa tena. Ndoto yangu kubwa ni kuja kusoma ili niweze kujitegemea mwenyewe. Hebu angalia maisha tunayoishi hapa, ni mpaka tukaombe unga, tuombe mboga za majani. Tunaishije hivi?
Sasa mjomba, wewe ukasome nini? Ukasome nini tena? Yaani kama ni shule ulisoma na ukashindwa. Mjomba, wewe ni mtu mzima. Uweze kuniambia hapo eti uweze kukaa tu na mwanaume ukamlea mwanaume? Eh? Huyo ana mapesa, ana mang'ombe hapa kijijini. Yaani kila mtu anasali asubuhi na mapema. Eh? Hadi unanichanganya kabisa. Ili aweze kumuoa kuoa moja ya binti yao. Tu utapata ng'ombe nyingi na mimi nitaishi maisha mazuri mjomba. Habari za masomo achana nazo.
Kwa kweli mjomba, mimi siko tayari, siko tayari hata kidogo. Wewe fanya utakavyofanya, lakini mimi siko tayari kuolewa. Mwambie huyo mtu akaende akatafuta mwanamke mwingine. Si umesema kijijini hapa wanatamani aoe watoto wao? Akaoe mmoja wa watoto. Lakini mjomba, kama unafikiria kutajirika kuhusiana na mimi, hapana, sitokubali. Ni bora nirudi mjini nikapambane na maisha kuliko kuolewa huku kijijini kwa ng'ombe ambazo utafaidika nazo wewe mjomba.
Unasema nini wewe? Eti hutaki kuolewa? Hutaki kuolewa na tajiri ukakae huko mjini utembee tembee tu. Yule dada yako anafanyaga kitu gani? Ukimwangalia hajawahi hata kurudi huko.
Wewe mwenyewe umesema maisha yao waliuza mpaka walikauza na nyumba ya urithi, walikugaia pesa. Huko kwa mume wako utakutana na ng'ombe, utakuwa unakunywa hata maziwa, na mimi nitakuwa nimepewa za kwangu hapa, nitakuwa naendelea vizuri. Lazima uolewe, utake utaolewa, hautaki utaolewa.
Mimi sitaolewa mjomba, sitaolewa hata kama itakuwa niondoke kijijini.
Cheusi Mangala jamani, kumbe upo. Nimesikia umefukuzwa jamani. Mama yako ana roho mbaya na ule uchogo wake uliokaa kama tangawizi ambayo haijakaa vizuri. Amewezaje kukufukuza? Amesema eti wewe sio mtoto wake, lakini kweli, hebu angalia wale kaka zako ni weupe, yaani ni weupe kama mimi, lakini wewe ni mweusi. Ah, ulitoka katika mfuko gani jamani? Au wa plastiki Marlboro nyeusi?
Hebu mtizame mtu ambaye anaongea. Sasa unaongea kitu gani? Maisha yenyewe amesha kushinda. Umeachika siku ya harusi yako na bado unatanga na ule mzee. Bora mimi niliyefukuzwa. Ni kweli ule si mamangu, naona kwamba tunafanana alivyokuwa na roho nyeusi, lakini si ninaishi. Unaniona kama ni mtu ambaye nimekufa? Sikiliza nikwambie wewe, fuata mambo yako, wachana na mimi tena, usije ukanipangia. Umesikia eh? Mwangalie kwanza na weupe wako umefika wapi?
Sasa makasiriko ni ya nini? Unamkasirikia nani? Mimi ndo nimesema ufukuzwe, mpaka umeanza kunikumbusha machungu. Si bora hata mimi nina mume. Nina mume nampenda. Kwani hujasikia? Nimeolewa na mwanaume mmoja tajiri. Ndoa ya kimya kimya. Wewe una nini? Unatanga na njia kwa mtaa, una mahali popote pa kukaa. Ya haya, unarukaruka tu kila mahali.
Kiukweli utawadanganya au wajinga wenzako, lakini sio mimi. Uolewe na ndoa gani eh? Yule mwosha maiti ndio ambaye amekuoa? Sikiliza nikwambie wewe, tunajua unataka maisha mazuri, tunajua unataka maisha ya juu, lakini matajiri hawezi kuwapenda watu kama wewe. Hebu mwangalie ndugu yako, maisha yanavyomnyokea. Una kazi ya kupepeta tu mdomo. Wewe na mamako tunavyowajua nyinyi, mngekuwepo na maisha mazuri nyinyi, tungepumua hapa mtaani. Nahisi hata hewa yenyewe mngetuuzia. Washenzi wakubwa nyinyi.
Nimepata ganzi jamani. Mosha maiti, kumbe wanamjua. Mangi itabidi abadilishe hii kazi yake, lakini mbona ni kazi nzuri. Nilijua watu wanajua natembea na tajiri, zinashuaga na gari au gari ile wanaiona bei rahisi jamani. Angalau ni gari, sitembei kwa miguu wala kupigwa na jua, na Mangi ananipenda, ila mosha maiti kama limeniuma hivi. Mungu anitetee niweze kufunga hiki kinywa changu. Yaani kwa namna ambavyo wewe mtoto ulivyonifanya, kwa namna ambavyo wewe mtoto ulivyonisalilisha, leo umerejea hapa nyumbani. Jamila, umenivua nguo zangu zote huko barabarani, ni kama natembea mtupu. Yaani Mangara, nimekuwa kama vile mtu aliyechanganyikiwa. Ni kwa sababu yako. Leo unasubutu kuweza kuja hapa nyumbani kama hakuna kitu chochote ambacho kimetokea. Eti mama, nimetambua makosa yangu na kuweza kurejea nyumbani. Najua kabisa nimekosea mama yangu. Mama, ni kweli mjomba ndiye aliyenishawishi. Tulizichukua zile pesa. Nilikuwa ni mama yako, tena mama yako mzazi, na uliweza kuniibia ukakimbia na pesa zangu. Ni mara ngapi nilikuwa nakuuliza kwamba una hizo pesa Jamila? Ulikuwa unanijibu nini? Mpaka nikaanza kuhisi ni huyu msichana mdogo wa dukani ambaye amenisaidia kama mzazi wake. Leo unakuja hapa umejuta. Hujajuta, jua litakupiga, utatembea na jua na mvua vitakuwa ni vya kwako, kwa sababu uliamua kunivua mama yako nguo, na wewe jua na mvua vitakuvua nguo. Mama, usinilaumu, usinihukumu. Mama, niliona kwamba unipendi, unapenda wapita njia kuliko hata unavyonipenda mimi mwenyewe. Mama, ningefanya kitu gani? Hiyo ndio njia pekee ambayo nilikuwa nayo. Nisamee mama yangu, nimekuingiza katika matatizo, lakini tayari nimeshalipa lile deni ambalo ulikuwa unadaiwa. Unaweza kurudi na kuchukua duka lako. Mama, nisamee kwa yote niliyoyafanya. Hakuna duniani kama mama. Nisamee, naomba usinilaani. Unataka ulivyokuwa mpumbavu.
Unacheki ulivyokuwa pumbafu tena mjinga kabisa. Eti mama nimeenda kulipa deni. Hiyo pesa si ungeniletea mimi nikale. Sina kitu chochote hata chakula. Hii yote ni kwa sababu yako. Alafu unaniambia mama nimeenda kulipa deni. Yaani unataka nikae hapo nianze kukupigia makofi, wakati hao watu tayari dukani kwangu walishauza vitu kibao. Mama yako nimebaki sina chochote. Sina chochote. Kwa hiyo naomba uondoke. Najutia maamuzi yangu mama.
Hivi wewe mvuta bangi, unawezaje kumtukana ule mzee pale getini? Akiondoka utalinda wewe? Eh? Hizo nyakati unazokuja umekunywa mapombe yako na kuingia humu ndani, unafikiri ni nani anayekufunguliaga? Kuwa na adabu na watu wazima, we mtoto. Wacha kutafuta laana ambazo hujui hata utazibebaje. Hizo ambazo uko nazo tayari zimekushinda, bado tena unaenda kubeba laana nyingine. Yule mzee wa watu amekosea nini wewe? Punguani.
Mimi sioni hata kosa langu, ni kwa sababu tu wewe unapenda kunitukana. Najua kila mtu ananigeuza mimi kama sehemu ya takataka katika hii nyumba. Mimi nimemkosea nini yule mzee? Ama yeye ndo amenikosea? Nimemwita aje auwe panya ndani, nimeona kama panya ameenda wamepita. Kwa hiyo mimi ningefanyaje? Ulitaka nianze kukimbizana nao wakati yule analipwa hela za bure na baba? Shangazi, wakati mwingine hebu baba anajaribu kufikiria. Wacha kunipigia mimi kelele. Halafu nimeshachoka na watu wa hii nyumba.
Eti umemwita yule mzee aje afanye nini? Auwe panya na mende katika chumba chako? Hao panya na mende wanakaa wapi? Hii nyumba tunaipiga fumigation kila wakati. Wako wapi hao panya na mende ambao mimi sijawahi kuwaona? Mahali pa kwanza ambapo wangekaa ni jikoni ama chooni, tungekutana nao. Mbona hatujaona? Sikiliza nikwambie, kama una nyege mshindo zinakuwasha, achana na yule mzee wa watu. Usitake kumuua yule mzee wa watu, maanake umeanza kuleta mpaka vibaka.
Kwa hiyo mimi nimekutana na nani? Au kifarasi kidogo? Shangazi, hebu niache tafadhali. Najua mimi sio favorite daughter wa hii nyumba na sitokuwa. Najua mimi ni mtoto haramu, nalitambua hilo, lakini mimi siwezi kuanza kutembea na walinzi. Umenisikia wewe? Labda wewe utakuwa unamhitaji huyo mlinzi, kwa sababu sijawahi kukuona hata na mwanaume wa kusingiziwa. Yawezekana yule ndo nani anajua. Naona umechoka kukaa nyumbani, umeamua kuja hapa na kuanza kunisumbua. Haya, sema ni nini ambacho unataka na uondoke katika uwepo wa macho yangu, kwa sababu sitaki kukusikiliza. Nikikuona naona kama nimeona kinyaa.
Utaachaje kuniona kama umeona kinyaa wakati siri zako zote nazijua mama? Siri zako zote nazijua. Nimekuja hapa kwa mambo machache tu. Nimeshaongea na dada, unaweza kuongea naye. Nataka uniandalie ofisi yangu, kwa sababu wewe ndio unayetoa mamlaka. Basi najua wewe ndio ambaye utakayetoa mamlaka mimi niandalie ofisi. Nataka nije nianze kazi. Habari za Ulaya zimeisha, na kama ni passport, kama ni visa, kama ni nini, tayari nimeshachana. Sina chochote. Naomba niandalie ofisi yangu nije nifanye kazi.
Hebu subiri kwanza, wewe mtoto, uje ufanye kazi katika kampuni gani eh? Labda ya kuosha vyombo huko nyumbani. Kama mmekaa mnadanganyana na baba yako, unaweza kuja kufanya kazi hapa. Siwezi kufanya kazi na mtu kisirani kama wewe. Hii kampuni nilianza nayo tokea mwanzo, na mimi ndiye ambaye nitakayefanya na kuamua ni nani ambaye nitakayemwajiri hapa. Lakini wewe kama mmoja wa waajiriwa hapa, halitowezekana hilo. Wewe ndio utakayemfikishia babako habari, kwa sababu mimi sitokuwa na huo muda mchafu wa kupoteza.
Mama, chaguzi ni la kwako. Uniandalie ofisi yangu ya kukaa ama nije niandae mwenyewe, nitaichagua mwenyewe. Alafu mama, mimi nadhani huyo mwanaume wako hawezi kula hela za babangu tu hapa, akatafute sehemu nyingine ya kufanya kazi, kwa sababu kama tunavyojua hivi, hii kampuni baba aliandika jina langu. Kwa hiyo una uwezo wa kufanya kitu chochote kisheria, na unajua ukaribu niliokuwa nao na baba. Nadhani unaelewa. Kwa hiyo usitake kunitishia.
Ah! Mambo gani haya sasa? Huyu mtoto hawezi kunipanda kichwani hata kidogo. Mimi ni mama yake, ni lazima aweze kunisikiliza. Hawezi kunivurugia mipango yangu hata kidogo.
Mngeniacha nife. Sasa mmenileta hospitali kuja kufanya nini? Ila kanjaka linikamata, nikasikia tumboni kote yani kumepoteza mawasiliano. Nikataka kusimama, miguu ikawa inatetemeka. Nikataka kuketi, bado miguu inatetemeka. Nilizimia, Kumbe njaa inaweza kumuua mtu. Njaa ya siku moja. Kuna chochote ambacho mmekuja mmebeba? Nianzie hapo.
Ila babangu wewe kama mtoto jamani. Baba jamani, mbona unatutia aibu? Yaani umepewa chungwa moja tu, hata umeweza kukaa kitandani. Mimi nimekwambia jana kula, utaki. Kula, utaki. Tukalasie. Sasa angalia baba. Kidogo eti umezimia. Unajua umeshakuja kutumia pesa ambazo tungenunulia matumizi hapa. Yaani we baba bwana, kama mtoto unalilia kwenda kwa tajiri. Ah, baba, kwa nini wewe ukutafuta utajiri wako? Au nianze kukuchamba hapa hospitalini kila mtu ajue kwamba wewe ni kama mtoto.
Wacha maneno yako unaoongea na wenda wazimu wenzako. Mimi sasa hivi ninachotaka ni chakula, niweze kuweka chochote tumboni. Mlitaka kuniua, ina maana kabisa mlikuwa mmefurahia baba kuweza kufa. Mimi nina roho saba kama paka, ukinipiga ya kwanza itabaki ya pili, na hauwezi kuzitoa zote. Sasa wewe nenda katafute chakula. Mtu akileta hospitali huwa anakula chakula kizuri kizuri. Wachana na yale mataputapu mnaopika nyumbani. Mnapika maviazi sijui na vitu gani ambavyo hata mimi nimekula huko kijijini.
Ah, babangu jamani, mi nadhani tu akuletee machungwa. Pesa za kununua chakula hatuna. Tuna kiporo tu kimebaki kule nyumbani. Vya hivyo hivyo viazi. Mbona sio zako tunakula tena kwa tabasamu zuri? Ah, baba, viazi na maharage unakataa? Vilivyo vitamu babangu. Ah, baba. Yaani sasa hivi umeenda kwenye ule mjupa, sasa hivi unataka kujidai na wewe tajiri. Huyo Nestori mwenyewe sio tajiri. Umesahau wewe unasema Nestori kaolewa. Eh? Eh. Yaani baba umenitetemesha, lakini kumbe uko hai.
Hivi unataka nizimie tena? Nenda kalete chakula. Huku tumboni kuna tetemeka, kuna kuangua.
Hivi mwanangu, unajua tungempoteza baba yako kwa sababu ya ujinga. Unamwona baba yako vile alivyo kama mtoto. Amekataa kula siku nzima. Sasa nini kimempata? Ana nguvu hizo. Mwanangu, wakati mwingine msije mkamwahidi huyu mzee mambo ambayo hamwezi kumpatia, kwa sababu unamjua baba yako alivyokuwa king'ang'anizi. Leo tungempoteza. Ningerudi kijijini na kuambiwa kwamba nimekuja kumuua mume wangu huku mjini. Hata kama ndiyo ni cha pombe, lakini ni baba yenu.
Mama, tatizo lako umemwendekeza sana huyu mzee. Umemwendekeza sana. Ungemwacha pale. Mbona amepewa chungwa moja tu kaweza kukaa? Si angekaa pale aendelee kufa. Mama, hata huku mjini kuna makaburi. Usingeenda kijijini na marehemu, ukafanya naye nini huko? Huyu baba mwenyewe anataka kutuchezea tu akili. Sio kila kitu anachokitaka anakipata. Unakumbuka baba aliwahi kuniacha mimi nika kidogo kule gerezani niozee huko kama ukutoka msamaha. Halafu anataka kuja kuniharibia maisha yangu sasa hivi.
Sio kumwendekeza mwanangu, unamjua baba yako. Mimi nakumbuka vizuri kilichokutokea, lakini ngoja nikwambie kitu kimoja. Nestori, huyu baba yako atakuja kufia huku mjini. Mimi naona mngemshawishi tuweze kurudi kijijini na tuweze kuwaacha maisha mkiwa mnaendelea na maisha yenu, kwa sababu dada yako ni kichwa ngumu. Nilimwambia hata akambembeleze ale, dada yako akamwambia akae hapo afe.
Mama, mimi sijaona kosa la Moana hapo. Moana kwanza amewapa mazingira mazuri ya kuweza kukaa. Hata vitanda ambavyo viko kwa Moana mama, bado pale nyumbani tulikuwa hatuna vitanda vya namna hiyo. Baba ametufanyia kitu gani mama? Nyumba yenyewe tunayokaa ni ya babu. Ina maana kama babu akufa? Eh? Mama, sikiliza nikwambie. Huu ni wakati wa baba kujitambua. Mimi sikatai kwamba tutamtunza baba, lakini tutamtunza pale ambapo tunapopata. Asitulazimishe kwamba ni yeye tu tunatakiwa tumwangalie kwa sababu anataka kuangaliwa.